Asifiwe sana Mwokozi.
Aha.
Kwa majina nimesema naitwa Juanita, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko katika kanisa ya Shalom. Hapo ndipo namngoja Bwana kwa hayo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mtatendewa katika hizi siku tatu. Wewe chako ni kutayarisha moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yule mwanamke alikuwa ametayarisha moyo wake kuguza pindo la Yesu.
Aha.
Akasema bila shaka nikiguza pindo la Yesu nitapona.
Aha.
Wewe pia weka imani katika hii huduma. Weka imani katika hii crusade ya siku tatu.
Yes. Aha.
Usitoke bure katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kila neno ikiachiliwa, wewe chako ni kupokea tu na utabarikiwa.
Aha. Amen.
Amen.
Anaitwa Juanita wa Yesu kutoka maeneo huyu amewakilisha
Thank you, Jesus.
Mikindani.
ametoka Mikindani kule,
Mkutano nyumbani.
amewakilisha madada zangu wa Kamba na mandugu zangu wa Kamba.
Wakamba, tuko ready. Thank you.
God bless you. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa majina naitwa Susan. Namshukuru Mungu kwa mambo yenye amenitendea kwa haya madhabahu. Nina ushuhuda, nilikuwa mlevi sana, lakini nashukuru Mungu ameniondoa huko.
Huyu ako tofauti kidogo.
Amen.
Hebu njoo, sijakuelewa.
Thank you, Jesus.
Huyu sasa aha.
Amesemaje? Hebu arudie. Nataka kumsikia hata mimi.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Susan.
Susan.
Ndio.
Kutoka wapi?
Kutoka kwa kipofu.
Kutoka kwa Kipofu.
Ndio.
Pale kuna kanisa.
Hapo kwa
Alafu umeongezea mambo mengine hapo hatujaelewa. Umeanzaje?
mimi na ushuhuda, wacha niwaeleze wenzangu
Hebu arudie.
Ako na ushuhuda wake huyo mwanadada jamani, msikize.
yenye nimetendewa kwa haya madhabahu.
Ehe.
Mimi nilikuwa mlevi sana, hata wengi kwa mtaa najua wananijua, lakini haya madhabahu yamenibadilisha.
Ehe.
Amen.
Yaani hapa tumeleta injili, unajulikana.
Amen.
Eh?
Yes.
Unajulikana hapa tumeleta injili.
Mnajulikana.
Ulikuwa unafanya mambo yako hapa hapa. Lakini Yesu
Amenibadilisha, nashukuru.
asante.
Amen.
Huyo sasa ni muombezi mkubwa pale kanisani huyo. Alikuwanga akikunywa inakaa hapa mpaka anaamka nayo.
Amen. Ndio.
Amesema mwenyewe, si mimi.
Yes.
Oh, Mungu akubariki dada.
Amen.
Endelea kutuombea na kutuhudumia.
Amen.
Kipawa kiendelee hivyo hivyo. My God bless you.
Amen.
Asanteni sana. Nataka nimlete mtumishi rafiki yangu pia atupe salamu. After hapo nimekubebea habari njema. Naomba usikae mbali. Nakumbuka ujumbe huu nimekuja nao, nimehubiri mahali kwingine watu wakafunguliwa wakabarikiwa sana. Naomba nimlete mtumishi wa Mungu rafiki yangu asalamie. Tukimaliza injili tunaingia kwa fire ya kuomba, alafu tunapatana kesho. Karibu sana man of God. Rafiki yangu sana pia huyu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe Mabati.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe mtu wa Mabati.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Majina kamili naitwa Apostle Dr. Brian Wambua.
Anaitwa Apostle Dr.
Mimi Dr.
Water, water.
Brian Wambua.
Daktari asiyesoma ako na experience ya mbinguni.
Amen.
Yes.
Hallelujah.
Watu wa Mabati mnanijua.
Yes.
Actually nilikuwa naishi kwa kaploti kingine pale chini, nikafungiwa nyumba, wakabeba kama mattress ya
Ndio. Yes.
Ngoja,
1500
Amen.
uliishi huku ukafungiwa nyumba.
pale kanyumba ya 1500 nikafungiwa.
Aha.
Yes.
Aha.
Nikabebewa mpaka nguo ziko hapo, sijaiendea hapa hapa tu.
Ndio. Lakini Yesu akakutoa huko.
Mungu anaweza.
Yes.
Ngoja.
Leo naishi kwa two bedroom
Yes.
Uliziacha hapo
Amen.
hapa,
Yes.
ukafungiwa na ukaacha.
nikaacha mpaka mattress
Yes.
Huyo landlord.
ya 1500.
Aha.
Ndio.
Leo Mungu ni Mungu.
Yes.
Aha.
Amen. Amen.
Naishi one bedroom estate.
Yes. Amen.
Estate.
Amen.
Asiishi kwa vioski, nishatoka kwa vioski.
Aha.
Eh.
Watu wa Mabati, nimekuja niwaambie kitu moja.
Yes.
Aha.
Mbinguni kuna Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Siku tatu, mtumishi wa Mungu, ninakuomba kitu kimoja.
Yes. Yes.
Tupeleke wachawi hasara.
Amen.
Watu wakombolewe.
Hallelujah.
Tupeleke wachawi hasara.
Amen.
Watu wapone kwa umuji.
Amen.
Amen.
Unanisikia?
Ndio.
Nakuelewa.
Sitahubiri kwa sababu kuna mtumishi hapa, lakini nikuache na kitu moja.
Ehe. Yes.
Marko 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio. Ehe.
Ukifika yule wa 8 pale, mwenda wazimu alikombolewa, tajiri akaenda hasara.
Ndio. Yes. Yes.
Hautaakaliwa tena,
Yes.
Hasara. Wewe masikini upone, ukombolewe kwa jina la Yesu. Tumekuja kukomboa wewe. Wachawi waende hasara, wachawi waende hasara. Watu wa Mungu wapone. Mtumishi wa Mungu, siku tatu za kupeleka waganga na wachawi hasara, na wakiuliza muambie daktari alikuwa hapa na mtumishi wa Mungu ambaye ni evangelist prophet, hajawaambia, amesema evangelist prophet nabii wa kimataifa,
Unaambiaje hawa watu wako kwa TV?
oh, nabii wa kimataifa Ken Junior, Facebook Ken Junior, TikTok Ken Junior, YouTube Ken Junior, mtatukuta pale. Ya kwangu sitaki nikueleze, hata kuelezea, lakini wachawi mjue siku tatu za kuenda hasara, watu wapona na wakombolewe. Tubarikiwe pamoja.
Asante sana. Asante.
Tuko hapa siku tatu hatuami.
Asante.
Wachawi waende hasara,
Sasa nimeshapewa authority na wazee na wamama kwamba wachawi waende.
waende hasara.
Na hiyo ndio kazi yangu, si mnajua? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee jambo hili maana leo ni siku ya kwanza ya kujiintroduce tu. Niko pale na mandugu zangu, sijui nani amechaguliwa kuja kutuwakilisha salamu. Mandugu zangu pale wako wapi? Brother, how are you? Ameenda wapi yule? Amepanda kule. Okay, sawa. Asifiwe.
Amen.
Alafu nataka nichukue hatua ya kusema asanteni sana watu wa Mabati. Kuna kipindi nimekuwa hapa pia mimi vile vile nimeishi hapa. Nimeishi hapa Mabati, hapa polisi inaitwa Mataa ya Ndege. Mataa ya Ndege nimelala njaa hapo, nikateseka hapo, maisha ikawa ya fadhafadha ya kushindwa kulipa nyumba hapa Mataa ya Ndege. Tulikuwa tunakaa na hawa brothers wangu ambao wanachonga hapa hapa hapa. Kuna wale ambao tunajuana. Lakini siku ikafika, tukianza kidogo tu, weka tu chini kidogo. Kuna mic inapiga makelele hapo. Nimeishi hapa Mabati, nikakaa hapa Mataa ya Ndege. Nikaasol sana hapa mijengo mijengo na vibarua vibarua hapa. Mungu akanionea huruma akasema pana, wewe enda Nairobi. Nikatoka hapa nikaenda Nairobi. Saa hiyo niko na mke na watoto, sina pesa, sina hela. Nateseka sana, sina mbele nyuma. Lakini huyu Mwokozi akaja akanimulika na taa kubwa ambayo inashinda hii. Aliponimulika akaanza akanipea karama na kipawa cha kuhubiria watu. Nimehubiri, nashukuru Mungu, nimehubiri Nairobi hii yetu hii, hakuna mahali ndio utanificha. Nimehubiri, akanivukisha nikaenda pale Uganda, nikapiga injili. Hapa Lungalunga, hapa juzi tumekuwa Kwale County. Nimeingia hapa kwa marafiki zangu Tanzania hapa kwa hii miaka yangu tu.
Amen.
Mungu akanibariki tu na hiyo neema. Sasa hii mambo yamebadilika.
Nika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu maana kutoka ni mpate Yesu hapa nimai kuja hapa na mtumishi mmoja anaitwa Mbalirwa.
Ndio.
Nimai kuja hapa, ilikuwa ni ibada yangu ya kwanza, huduma yangu ya kwanza kwa hiki kiwanja.
Amen.
Hapo ni miaka 4 imeisha hapo nyuma. Nimekuja nikahubiri hapa miaka 4 nyuma, sijui 5 hapo, na huyu mtumishi Mbalirwa. Tulikuja hapa, mama wakaja, watoto, wazee. Wakati huo walikuwa wanapenda Mungu sana.
Amen.
Hapa pale palikuja pakajaa.
Amen.
Lakini ni imani kufikia kesho na kesho kutwa Mungu ataleta hawa watu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa watu wanaambiwa, hawa watu tunasikia tu wachawi waende. Hiyo wiki nilifukuza wachawi wengi hapa.
Amen.
Mpaka simu yangu nikapigiwa. Kuna mzee wa mtaa hapa, rafiki yangu sana. Tukaongea mambo mengi, akaniambia huu mtaa umekombolewa. Tangia ulete injili umekombolewa.
Amen.
Miaka 5 pale nyuma.
Hallelujah.
Wamama walifunguliwa hapa na watoto wakafunguliwa.
Yes.
Wakati huo sikuwa na madhabahu, nilikuwa tu mwinjilisti wa kuhubiri na sina kanisa. Hivyo hivyo tu Mungu akaniinua hivyo, nikaanza kuhubiri kule Kisumu, Bungoma, Kakamega, Kwale, Hapa Kilifi hapa nikazunguka na wazee wa Injili.
Amen.
Sasa leo hii nashukuru, naweza enda Tanzania nikaingia Uganda. Nikawa hapa tu Mombasa. Pia mimi sikai maisha falafala, nakaa kidogo maisha gogo nakaa kakitu.
Hallelujah.
Amen.
Na enzi hizo sikuwa na kitu. Kwa nasumbuka hata kulipa rent.
Amen.
Saa hii niko sawa.
Amen.
Amen.
Because of gospel.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akaniinua, akainua jamii yangu, mke wangu na watoto wangu ni wakubwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa nimekuja tu na habari njema, maana kuna mama huyu ndiye aliyenipatia stima, huyu mwenye duka akiwa hai miaka 5 nyuma, kurudi kupata mtu yule mlikuwa naye kumpata akiwa mzima, it's not easy. Huyu mama alikuwa hapa, nilikuwa na mama wengine walikuwa nauza pale omena, sijui mliwafukuza hapa, walikuwa nauza omena, kulikuwa soko kubwa sana hapa. Lakini najua tumeleta injili, watakuja kukombolewa na watarudi.
Amen.
Amen.
Nilihubiri sana hiyo siku na watu wakatakasika. Na Mungu akapenda tu nikuje aniunganishe na huyu mtumishi wa Bwana Bishop Elia Wafula. Tunamuona kwa TV zetu za Shiloh TV. Ukiingia pale Shiloh TV utaona mahubiri haya na utaona injili hii na utaona huyo baba yuko hapo pia. Na akapenda tu tukapata hapa, tukafanikiwa hapa Mikindani, hapa kwa Kipofu kiwanja. Sasa tu madhabahu yako hapo, hao wangwana wanaomba hapo. Maana nilikuwa nasumbuliwa na mama hapa Mabati, wananiambia mtumishi, sasa umetuombea tutaenda wapi? Sasa hiyo nilikuwa mwinjilisti, sina kanisa. Sasa kanisa iko hapa. Hawa ndio wana media, hawa ndio waimbaji. Na kuna wengine timu kubwa hatujakuja nayo. Hawa ni wale wamejitolea kuhubiri mitaani. Tumeamua. Nimewaambia pale nilianzia Guruzeti mwanzo nikianzanga huduma. Hapo ndio tutaanzia. Because hapa ni nyumbani. Hapa nimekula mchicha hapa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
So nikija kuongea habari za hapa nazijua. Si kwamba mimi ni mgeni hapa. Praise the living God.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu, Mungu anaweza akakuinua. Mungu anaweza akakubariki. Mungu anaweza akabadilisha historia yako.
Yes.
Mimi nikiangalia tu ile jamii yetu jinsi ambavyo ilikuwa, nikiangalia tu ile mama yangu tu jinsi ambavyo alikuwa, na saa hii nikiangalia naona Mungu anaweza anatenda.
Amen.
Nikianza huduma hata sikuwa najua kuhubiri, sikuwa najua hata kuimba. Leo hii neema imetubeba. Ukituona tunaimba hapa, kuna venye Mungu ametusaidia.
Ndio.
My brother, nimekuja na neno la kukutia moyo.
Amen.
My sister, nimekuja na neno la kukutia moyo.
Yes.
Yes.
Mzee, nimekuja na neno la kukutia moyo.
Amen.
Nitaguza mpaka niende pale kwa ndoa, maana mimi ni mwanandoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nitakufundisha kwa dakika chache. Na nakaribisha mama wangu wenye wako kule. Nyinyi ndio mmenilea hapa, hata kama wengine wanijui, wengine ni wageni wageni. Miaka 5 watu wameingia hapa wengi. Naomba tu msonge hapa. Ile ujumbe nimeleta. Nyinyi ni wazazi kama mimi. Mimi na watoto, hata huyu mtoto wangu mdogo. Mtoto wangu mdogo anashinda huyu. Anashinda huyu, sijui wewe unaitwa nani? Wewe unaitwa nani?
Tanasha.
Tanasha. Huyu mpigieni Tanasha makofi. Kajunia kangu kanashinda haka kale kamwisho. Kanatoshana na huyu bingwa, huyu mheshimiwa huyu. Njoo. Njoo, wewe nani? Wewe unaitwa nani? Ongelea hapa pazuri.
Paulo.
Paulo. Pigeni Paulo makofi mazuri. Kajunia kangu kamwisho, niko na vijana wawili na mrembo mmoja. Wanatoshana ni wale wakubwa. But sasa ile nimejiweka nikoko na kapesa kidogo, siwezi zeeka venye unasikia, venye unadhania. Kiniangalia ninakaa junior junior, ile taa sijui kama inaonyesha. That's why inaitwa Ken Junior. Wazee wangu wa hapa nawakaribisha tena tukuje kama ile wakati nilikuwa na uwanja umejaa hapa. Nawakaribisha nyote. Ile neema sasa imeongezeka. Majini yalitoka mpaka nakumbuka wale walikuwa hapa. Ukiuliza huyu mama, huyu ako kwa duka ananijua na wengine hapa. Kuna majini yalitokea hapa yakiendanga hiyo siku. Mimi hufanyia watu deliverance, mimi hunenea watu unabii, mimi nafungua watu. Jumatatu hii naenda Kwale, nimekaribishwa Kwale, watu wa Kwale tunaenda kukutana na wao. My viewers Kwale, watu wa Kwale. Haya, nimeingia Mombasa, ninakuja. Mungu ni mwema.
Asanteni sana. Naomba tunyenyekee tuombe kwa ajili ya kuheshimu neno la Mungu kwa dakika chache, na unisikize kwa makini.